Mnyama mwananchi.
Dakika mbili. Mimi ni mzalendo wa nchi hii.
Hii Mzalendo FC iko ligi gani?
Ndugu mtangazaji, wala msipepete macho. Watu wanajipa moyo. Watanzania wanajipa moyo. Bahati mbaya mpaka serikali inawapa moyo wananchi wake. Hakuna timu itakayovuka. Kuwafunga watawafunga Dar es Salaam, lakini kuvuka hawaendi. Hawa mapacha wawili hawa, Simba na Yanga, wote hawa wanabaki. Maneno yao ya hifadhi. Dar es Salaam Yanga anaweza akashinda labda goli moja au goli mbili. Simba anaweza akashinda mechi na National, lakini kuvuka ni mtihani. Hawa hawaendi. Hawa walipofikia hapa ni kumshukuru Mungu. Hawa wanayoyataka ni makubwa, sio saizi yao. Ila watu wanapeana moyo. Mimi nakwambia ukweli ndugu.
Kwa mgonjwa poni huyu.
Hawa mapacha walipofikia ni kushukuru Mungu. Kwanza mpaka na taifa kwamba kwa mara ya kwanza tumepeleka timu mbili. Lakini kwambie eti hao waende nusu finali, waende kufanya nini? Hao wachukue ubingwa kwa aina ya quality ya wachezaji walionao sio sawa. Yaani Mamelodi abaki Yanga aende. National abaki Simba aende, hiyo sio sawa kabisa.
Kwa hiyo mpira umetukana hapa.
Wewe mtu kikosi cha milioni karibu 75, bilioni 75.
Kikosi.
Wewe mtu anaenda kwa bilioni 6. Hiyo sio sawa. Wekeza ili mtu anufaike. Na ikitokea ni hiyo inaitwa miracle, inaitwa miujiza. Katika miaka 10 inatokea mara moja. Lakini National anabaki, Simba anaenda. Mamelodi anaenda, Yanga anabaki eti Yanga anaenda, Mamelodi anabaki. Hiyo haipo. Kwa uwekezaji uliowekwa lazima wale waende, tutakuwa tuyatendea haki. Kiuwezo kwa kila kitu. Leo shauri ile unavyomwona eti Dar es Salaam asipate goli mbili, alafu aende kule asipate goli. Haiwezekani kitu kama hicho. Kuna mtu anaitwa Mvula. Si mnamfahamu huyo bwana? Ni watu ambao wana kasi ajabu. Alafu wale jamaa wanaitwa wale jamaa National, ikishafika saa 4 kuna upepo unatoka kwenye bahari ya Shamu. Wanakimbia hatari sana. Wana spidi ajabu mno. Wale jamaa kishafika level hizi hawana utani na mtu yote. Wewe usihesabu makundi, makundi si ligi. Si ligi ile unamvizia nyumbani unamfunga na yule alama umemfunga goli 2, umemfunga goli 3, ligi inakuwepo, anakuwepo wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini kishafika level mtoano hakuna mtu wa kumtoa. Hapa tunadanganyana tu. Hizi clip ziweke utakuja kuniambia. Hawa hawaendi kokote. Hawa watu wanadanganyana tu, wanafarijiana. Farijianeni hivi hivi mpaka mwisho. Lakini sio saizi yetu sisi ya kwenda. Hatujafikia level hiyo.
Bana, na makofi yanapigwa sio? Bana kweli bana, kwa hiyo wengi wanaamini kwamba hawaendi hao. Kwa hiyo umesema hawa mapacha hawaendi.
Wao waende kufanya nini? Sio level yao. Huyu ana bilioni 75 kikosi chake. Huyu ana karibu bilioni 100 na kitu. Mchezaji mmoja anasaliwa karibu bilioni 3, bilioni 6. Alafu hawa wabaki, huyu waende. Hiyo sio sawa. Na nakwambia level hizi ikishafikia National yule sio unayemuona kwenye makundi. Hata kama aliingia kwa loser. Mamelodi unayemuona sio yule. Sasa watu kwa sababu wameona wameingia robo finali wanachukua mahesabu eti hawa bwana wana nusu finali. Wengine wanasema mpaka ubingwa. Vituko. Vituko vikubwa kweli kweli.
Kwa hiyo bahati mbaya.
Bahati mbaya sasa, kwa sababu sisi ni wazalendo wa nchi hii, tuchukulie wenzetu wanaenda nusu finali. Tutasemeje? Tutasema Simba na Yanga tunaenda nusu finali, usivae jezi ya yule. Jezi inacheza toka lini?
Chezi jezi.
Kwanza mpira wanauharibu. Fair play kuwepo ni kwamba mtu anaweza kavaa chochote kile na kwenye mpira akaingia. Eti leo hii yetu unaingia kwenye pale nje kutakuwa na mgambo eti anakuambia hii ya National sivae, hii ya Mamelodi sivae. Umekuona wapi duniani? Hii kitu haipo hapo duniani.
Sijakuona.
Ni ule niseme lugha nzuri, niseme hivi, nikisema ushamba nitaharibu. Ni ile hamaki ya kuona tumeingia timu mbili. Yaani ile hamaki ya kuingia timu mbili.
Hatujazoea.
Hatujazoea. Sasa ndio vitu vigeni. Baadaye mbona mtazoea, mtaona vitu vya kawaida. Sasa watu wanahangaika kweli eti mimi naenda nusu finali. Ukafanye nini? Unaenda na timu ipi? Ya kina Freddy.
Yaani wenye timu zao wamekaa hapa wawili, unajua amesemaje? Amekaa taratibu, amekaa hapa GB hapa.
Yaani kuna vitu vingine unajua ni vituko.
Akaeleza historia, akaeleza majiografia, akaeleza takwimu na vitu vingi kwamba Simba ana uwezo wa kuruka na National Al Ahly. Na akasema safari hii sio kuruka naye tu, wanamuondoa moja kwa moja.
Sasa mimi nakuuliza moja tu. Ambao nitalisema watu wote waweze kuelewa.
Sawa.
Kwani Simba lini alimfunga National afa akamtoa kwenye mashindano? Kumfunga mtu sio issue. Dar es Salaam anaweza kumfunga hata goli 2. Ukaenda kule umemtoa. Sisi kama Simba moja na Wydad hapa. Dakika za mwisho kajitahidi kule, zimebaki sekunde za kuhesabu watu wanapata goli.
Maana yake nini? Level za kucheza mechi zile hatujafikia. Ila sisi tunatamani kufika. Tutafika, lakini sio leo.
Eh?
Tutafika, lakini sio leo.
Swali. Bwana, kuna swali ndio upewe kule.
Asante.
Uko tayari?
Asante.
Anapokea swali hapa GB.
Yaani wakati Simba anamtoa Zamalek 2003 akiwa bingwa mtetezi kama National, alishawahi kukutana na Simba akamtoa mara ngapi? Mpaka akaenda akamtoa kwenye mashindano Simba.
Kuna kitu kinachoitwa miracle, miujiza. Miujiza itokeagi siku zote. Kwamba mtu katembea leo siku zote atatembea, haiwezekani. Inatokea kwa mwaka labda mara moja. Hata utajiri, hata kufanikiwa. Uwezo ukafanikiwa siku zote, unafanikiwa mara hii mara moja, sio siku zote. Ndio maana kuna ule msemo unasema mende kadondosha nini? Kabati, yani vituko.
Kwa Yanga na Simba ni mende.
Wanaenda wapi? Wanafanya nini?
Alafu Mamelodi na National ni kabati.
Watu wakubwa wale.
Kwa hiyo tunakubaliana kwanza kama Yanga na Simba ni mende.
National kwanza. Ni wadogo mno. Ni wadogo mno. Kirenki, kiuwezo, kwa kila kitu. Wale wametuacha mbali. Leo hii kikosi cha National kwanza kikitua hapa. Kaka acha. Unaona ile hoteli ya pale wanaita nani? Wanaita Serena.
Serena.
Waga wanachukua yote. Wanabeba na mbwa. Na wapishi. Na wataalamu wa kila namna kuonja chakula wanakuja nayo. Mamelodi benchi leo inaenda wakati watu 60 benchi moja. National wanaenda wakati watu 70 wanaenda pale. Kuna mtu kazi yake anamwangalia huyu jamaa na hali ya kuharisha huyu. Huyu unamuona kama tumbo lake. Sasa si benchi letu na watu wanaenda kina Mgunda. Hapo uende nusu kufanya nini? Haiwezekani.
Lakini kuna maajabu, umesomea kwenye maajabu.
Nimesema ajabu yanatokeaga.
Mimi nimeona Senegal ikitoa Ufaransa akiwa bingwa mtetezi wa kombe la dunia 2002. Tumeshuhudia Morocco ikiwaondoa watu kwenye kombe la dunia juzi kati tu, ikionekana wametoka Afrika tu, Arabu Arabu hawa. Simeelewa eh? Nataka tusimame kwenye miracles hapa, kwenye maajabu, kwenye miujiza yake. Huoni maajabu yakaa kwetu? Kwa sababu kwanza maajabu ya kwanza tuna timu mbili robo finali kwa mara ya kwanza.
Umeona teacher alipokujibu vizuri? Jibi kajibu vizuri. Akakwambia mwaka 90 na ngapi? 2000 na ngapi? 2000 na mpaka leo miaka mingapi?
2003. Bwana, umri wa mtu mzima.
Tunakutana nao kila siku, mbona tunashindwa kuwatoa? Yaani kwamba ndio inaitwa miracle. Simba na Yanga walipofikia ni kumshukuru Mungu. Wameingia robo finali. Na wao wajipange kwa ajili ya mashindano yajayo. Lazima ufuate njia.
Bwana mjumbe ameudivert mjadala. Swali lako, si ndio?
Bwana modo wangu huyo hapa. Ananifundishaga kuongea. Nilikuwa siwezi
Sasa nipe swali.
Mimi nina swali kwa mzee wangu. Mimi naamini kwamba
jana bana.
mimi nina swali kwa mzee wangu. Amezungumza vizuri na inawezekana kwamba hoja zake ni nzuri. Utofauti ni nyakati tu, nyakati gani ameleta hoja yake. Ila hoja yake ni nzuri kabisa. Lakini pia hata wewe ndugu mwandishi umeingia kwenye mtego huo kwamba umeufinya mdahalo. Sawa, umeutoa kule ambapo tulitakiwa tuwe, umeuleta sehemu nyingine. Sawa eh? Sasa mimi swali langu ni kwake. Najua yuko upande katika pande hizi mbili, najua upande wake ni upi. Sasa si mwenzangu. Na kwani wewe unamuona kwamba anazungumza hivyo kwa sababu gani? Si anapenda vitu vizuri? Na vitu vizuri viko wapi? Si viko mjini Msimbazi pale. Sawa? Sasa mnyama Simba atakapoenda nusu fainali atafurahia, atacheka au ndo itakuwa ni miracle kama alivyosema?
Bwana, nataka nikupe na muda hapa. Ngoja nimenye saa niangalie hii. Kwa sababu nataka hii mic ije hapa. Hii mbona hainipi muda? Muda dakika 18. Nataka nikupe, nafikiri nikikupa dakika moja kujibu hili swali na kutosha. Ili nirudi kwenye mzizi wa mazungumzo yetu ya siku.
Sasa hiyo unaosema nusu finali, Simba kienda, Yanga kienda, mimi nitafurahi. Sio nitachukia vipi? Si ndo maendeleo. Lakini mtoto unamkuta ulimpeleka shule ya Kayumba. Alafu pepa inayoletwa sasa. Unapewa pepa ya university. Wakati mtoto hajawahi kukanyaga kule. Anaweza akashinda kwa ile nature ya kuzaliwa. Kuna ile nature ya kuzaliwa, mtu ana akili tu. Yaani mpaka mnasema jamani huyu alisomea wapi? Yaani ana akili za ajabu kule, anajua kila kitu. Akafaulu. Ndio kwamba inatokea mara chache. Lakini kwa ujumla ni kwamba sisi tulipofikia hapa ndio mwisho. Beba hilo. Sasa kwa nini mlazimisha muende, mnaenda kufanya nini? Uwezo wenu uko wapi? Na mtu bado eti amekaza eti anakuambia tunaenda nusu. Unaenda nusu. Yaani tuwekee hivi, ngoja tuende kwa ujumla. Yaani Mamelodi anabaki. Yanga Afrika anaenda. Si dunia yote itakimbilia hapa. Hapo jaka vizuri eti huku nako eti mtani naye dakika mkanda yule bwana. Naye ameenda nusu. Basi mabingwa hao wote.
Na fainali wanacheza wote wawili. Kwa sababu hao ndio fainali. Yaani kama itatokea National anatolewa na Yanga, alafu na National anatolewa na Simba, alafu Mamelodi anatolewa na Yanga, hao ndio mabingwa. Hapo itakuwa bingwa nani? Watasema kwamba hao walivyokutana head to head Simba na Yanga, huyo alimfunga 5. Kwa hiyo hata kwenye zile nani za kupanga itaonekana Yanga atapewa nafasi ya kuchukua ubingwa wa Afrika kuliko Simba. Kwa sababu walipokutana dakika za mwisho huyo alimfunga goli 5. Sikiza kwa makini hapo. Sasa hapo siku hiyo ndio taifa. Taifa siku hiyo itawashwa udi na maubani, mtashangaa kama itatokea, lakini mimi sitarajii kutokea, labda miaka 5 mbele, sio leo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.